Chama cha wanahabari nchini Kenya, KCA, kimezindua mradi wa miaka 3 ya uandishi wa habari za uchunguzi hadi mwaka 2028. Aidha, mradi huo kwa jina SAFIRI, yaani Supporting African Future Investigative Journalists, kwa ushirikiano na Aspen na Free Press Unlimited unalenga kuimarisha talanta za wanahabari chipukizi. Kulingana na wafadhili kutoka Umoja wa Ulaya, mradi huo unatazamiwa kuwaleta pamoja wanahabari 60 kutoka mikoa ya Nyanza, Pwani na Nairobi. Ruth Chepngetich amekuandalia maelezo zaidi.
Warsha wa kwanza ya mafunzo ulifanyika jijini Kisumu kuanzia tarehe 9 Julai hadi tarehe 11 Julai mwaka huu, na wanahabari 20 kutoka Nyanza, magharibi mwa Kenya na kaskazini mwa Bonde la Ufa walipata mafunzo ya kina wa uandishi wa habari za uchunguzi. Kwa mwaka huu, mafunzo mengine mawili yanatazamiwa kufanyika jijini Nairobi na Mombasa kati ya Agosti na Oktoba, huku yaliyosalia yakiratibiwa kufanyika katika muda wa miaka 2 ijayo. Akizungumza kwenye warsha ya Kisumu, mwenyekiti wa chama hicho Araka Matara amesisitiza juu ya usalama wa wanahabari. Amewahimiza washiriki kujifunza mbinu za ulinzi wakati wa kukusanya taarifa kwa ajili ya habari za uchunguzi.
As a journalist, you also need to learn some protection techniques, which I think is under specialist Mr. Temi. That is very important. You have seen cases recently where members of the media are robbed of their equipment by some thugs. The Constitution says you are entitled to self-defense.
Kwa upande mwingine, mweka hazina wa chama hicho Bernard Kwalia amewataka washiriki kuwa mabalozi wa chama hicho popote waendapo. Pia aliwashauri washiriki kuunga mkono KCA kupitia usajili wa kila mwaka kwa kuwa wataona thamani ya usajili huo.
If you are asked to support KCA through annual subscription, for those who have registered to register with 1,000, don't get scared. You will see the value of that money. We have also managed to build our trust with the partners. All through, we have worked with partners because they see value. They see our focus in terms of valuing our members. So be part of it.
Caleb Atemi ambaye ni mmoja wa wakufunzi ameeleza utayari wake katika kufunza wanahabari kwa miaka 3 ijayo.
Delighted to be part of this team, Kenya Correspondents Association, to train journalists in Western Kenya region on investigative journalism so that they can grow that aspect of journalism in telling stories that hold society to account, that help citizens grow and become better individuals. So it's been a good journey, a good training for 3 days, and we hope that from here we'll work with them and mentor them in enhancing their skills in writing and telling better stories for society.
Kevin Omolo ambaye pia ni mkufunzi alikuwa na haya ya kusema.
I think this training is quite important to young journalists because of the kind of skills that have been exposed here. Many journalists, many young journalists, especially those in their early stages of journalism life, do not find it very easy to get into investigative reporting, because investigative reporting requires much more time, much more resources, much more resilience, and deeper thinking when it comes to ideation of investigative stories to be done. So from the training, the journalists have shared their experiences, the trainers have shared their experiences, and you can see that the journalists have come out with something that they can now put into practice. Part of this project, as you can be aware, the project is long term, over 30 months, and this means it's going to be a journey between us and the mentees so that we can be able to get the next cohort of investigative journalists.
Hizi hapa ni baadhi ya kauli za washiriki watakaonufaika na mradi huo wa SAFIRI.
My name is Victoria Magar. I'm a journalist based in Busia.
For this training with KCA about the investigative journalism, I've gained so much insight about doing an investigative story, and even how to pitch a good investigative story.
My name is Nyachae Brian. I'm so privileged to have been part of this training by the Kenya Correspondents Association. This has been an eye-opener. There are immense opportunities that many journalists we are not aware of because we are not given to such a kind and level of exposure. The trainers were amazing. The depth of knowledge they possess, it is something that will take years to get to their level, and it was a great opportunity to have found a platform to share with them. I look forward to implementing these things in my personal career and also journey together as we grow in this career of journalism and also part of the Kenya Correspondents Association.
My name is Henry Bitok. I've learned so many things about investigative journalism, about the techniques that we need to use.
Nikiripotia CCF Radio, mimi ni Ruth Jepngetich.
Asante sana Ruth kwa taarifa hiyo.